Bana, kwenye backstage ya Serengeti Festival nimekutana na Peter Msechu, mmoja kati ya wasanii ambao watapanda pia kwenye jukwaa. Kwanza, uwapo wa Serengeti Music Festival unauzungumziaje kwa upande wako kama msanii?
Serengeti Music Festival hii ni kitu cha kwanza kikubwa sana ambacho serikali yetu imefanya kuonyesha wako na sisi pamoja. Hivi ndio vitu tunavitaka ambavyo vimekosa kwa muda mrefu sana. Angalia namna ambavyo wasanii, idadi ya wasanii waliokuwepo ni wasanii ambao unaweza usiwategemee kwenye kazi nyingi sana. Wasanii ambao ni wa zamani, wamekumbuka wanafanya kazi hii, unaona kabisa serikali inathamini. Lakini ukiachana hivyo, angalia wadhamini waliopo kwenye tamasha hili ni wadhamini wa kiserikali, watu ambao tulikuwa hatujawaona sana kwenye matamasha mengi. Kwa hiyo big up sana kwa yote alifikiria, big up kwa serikali yetu ya awamu ya tano, big up kwa mheshimiwa rais wetu, ni kitu kikubwa sana. Tunataka hivi vitu kama hivi vifanyike vingi. Leo hii ni moja ya show ambazo mimi binafsi natamani kuona wenzangu. Sijawahi kumuona Inspector Harun, sijawahi kukutana naye, sijawahi kufanyaga show moja na TID, sijawahi vikundi vya sanaa vya ngoma vya asilia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kinafanyika na price yake ni ndogo sana. Kwa hiyo asanteni sana walioandaa, na hii ni kitu kikubwa sana.
Uliwaza tofauti labda mwaka wewe Peter Msechu umalize vipi kwako kama msanii? Uliwaza umalize vipi mwaka kama msanii kwa upande wako?
Mwanzoni nilikuwa na plani zangu za kifamilia tu kwamba jana na leo ilikuwa tuwe somewhere, lakini nikaona hapana, serikali imenithamini, imeniweka kwenye show hii, lazima nihakikishe niwepo na uhakikishe leo pakucha, kesho nina kitu fulani nimeingiza. Kwa hiyo binafsi mimi naona ni usiku mzuri, namaliza sikukuu yangu vizuri, lakini naamka vizuri.
Mama Lolo yuko wapi? Kwa sababu kama uliona uahirishe swala la kifamilia basi tungemshuhudia hapa na watoto wako pia.
Mama Lolo sio, namshukuru Mama Lolo sio mtu wa hivi, ni mtu ambaye yuko nyumbani sasa hivi anaangalia kwenye TV. Tuna mtoto mdogo anaitwa Levini pale anamwangalia. Ni mtu ambaye ananisupport sana akiwa nyumbani. Kwenye kazi zangu anapenda sana kunipa nafasi nifanye kazi zangu, yes. Kwa hiyo Mama Lolo yuko nyumbani lakini anaangalia na anajua kupitia Misago ananicheki live kabisa hapa safi.
Watu wamekuwa wakiulizia sana muziki wa Peter Msechu, zile back to back ambazo zilikuwa zikifanyika kama hapo awali, lakini sasa hivi ni kama Peter Msechu fulani hivi ambaye ameridhika sana, ana ngoma ambazo zinaishi tu na anaendelea kuzitumia hizo hizo. Muziki wako hebu uzungumzie kidogo. Mara baada ya kuwa na kampeni watu wameona ukimya mrefu sana kwako.
Mimi nafikiri bado naendelea na dhana yangu ile ile ya kuhakikisha natoa nyimbo na inachukua muda. Angalia video yangu ya Nyota ina miaka 3 YouTube, kesho kutwa ndio itafikisha viewers milioni 1. Lakini kuna watu wanafikisha viewers milioni 1 ndani ya siku 2. Napenda kujipa muda, lakini ni nyimbo ambayo ikiimbwa mpaka kesho inaishi. Nyimbo haina matusi, ni nyimbo yenye maadili, ndio hivyo. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa tuna nyimbo kama 2 3 zitatoka, lakini hatutofikisha nyimbo 2 au 3 mpaka mwaka uishe na huu na mwaka unaokuja. Kwa hiyo nitahakikisha mwaka unaokuja kwa kuna nyimbo angalau 2 zitoke, lakini napenda kutoa nyimbo moja kwa mwaka mmoja. Yes. Yes, nataka nyimbo yangu iishi, nyimbo ya maadili, mzazi asikize na mama yake, hicho ninachokitaka. Yes. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo umekuwa ukivipambania tangu nimeanza kukutana na Msechu ni wewe kupungua. Tangu 2018 nilikuja mpaka gym tukafanya interview kama unakumbuka. Lakini nazidi kumuona Peter Msechu anazidi kunenepa tu, sio kupungua. Ni nini hasa kina
Moja ya vitu vikubwa ambavyo watu hawajui, mimi sifanyi mazoezi gym kupungua. Nafanya mazoezi gym niwe fit. Ninahakikisha kwamba sina sukari, ninahakikisha sina magonjwa ya moyo, nahakikisha nafanya kazi zangu kwa weledi. Ukija kwenye Msechu Bendi ukiniona live mimi na perform masaa 12 bila kusimama, bila kukaa, bila kufanya chochote, unaona? Kwa hiyo hicho ndicho mimi target yangu kubwa, niwe fit, nihakikishe magonjwa makubwa makubwa yananikimbia. Sifanyi mazoezi kupungua, nafanya mazoezi niwe fit.
bado watu wanaongea kuhusiana na unene wako, mpaka watu wako wengine wa karibu ambao umekuwa nao bado wanaonekana hawapendezi. Wewe kwako inaonekana ni sawa tu.
Watu wanaongea kuhusu wembamba wa AT, wataacha kuongea kuhusu unene wangu. Kwa hiyo watu wataendelea kuongea tu, watu hata ufanyaje, hata nikipungua nikaa kama chaki, watu wataendelea kuzungumza. Nikinenepa nikaa kama gunia, watu wataendelea kuzungumza. Focus kwenye kitu unachokifanya, as long as wewe kinakupa faida na unahakikisha uko salama na unafanya shughuli zako. Watu wanasema Msechu utakufa sijui na pressure, utakufa na nini? Okay, wengine wanakufa na bodaboda. Yeah, kwa hiyo ni mipango ya Mungu tu. Anachokijitambua mimi ni kwamba nahakikisha niko fit. Watu wanasema vitu vingi, hata ukonde uwe kama fimbo, watu watazungumza.
Watu walikuwa wanazungumza sana pesa zako za bata la honeymoon bana. Zimeisha zile message kwa sababu unajua bongo kichangia bana, wanakuwa na maneno maneno mengi.
Honeymoon ishaisha. Harusi tumefanya tarehe 25 Januari mwaka Watu wanalia kwamba nichangia pesa za mimi nilijipanga nikafanya shughuli zangu. Hakuna hela ya mchango ambayo ilienda kwenye honeymoon. Hela za honeymoon zilitumika ni fedha zangu ambazo nilizikusanya, na kwenye harusi michango yote ilitumika, na ndio maana watu walikula bata, na najua na wewe mwenyewe ulikula. Na moja ya watu ambao tuingiza hasara kwenye harusi ni Misago TV. Walikuja watu wanakula vibaya mno ili wafikie.
Sawa, umekuwa kwenye burudani muda mrefu sana. Naamini pia unawasikiza wenzako. Unafuatilia ambacho kinaendelea mtandaoni kuhusiana na muziki wa trend kurudi kwa tuzo Tanzania. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unazifuatilia hizo story. Muziki wa trend kuwa na muziki wa YouTube, yani bila kukaa namba moja au kufikisha views fulani sio muziki. Lakini pia tuzo zinaliliwa sana mwishoni mwa mwaka huu hapa na baadhi ya watu. Wewe umefikiri umekutana nazo kama msanii, una nini cha kuzungumza kwenye hilo?
Na ndio hicho kitu ambacho mimi najaribu kukiangalia sana. Yaani mtu analilia kutrendi lakini halilii alichokiimba ni kitu gani. Na ndio maana utaona watu wasanii hata wasanii wetu ambao ni wakubwa wanatukana ili ya trendi. Kwa hiyo siamini kwenye kufanya kosa ili upate pesa. Naamini kwenye kufanya kitu cha maadili upate pesa kidogo kidogo. Yaani mke wako sawa, ukimpa 20,000 ya pamoja, lakini akaja mtu mwingine akampa 10,000, lakini kwa kila siku bukubuku, yule aliyempa 10,000 ya bukubuku kila siku unafanya kitu cha msingi sana. Siamini kwenye kutukana. Watu wanalilia kutrend, na ndio maana wanafanya mziki ambao kidogo sio mzuri, ili mradi wa trend. Ni kitu kibaya sana. Tufanye mziki mzuri, uache uende wenyewe. Yes.
Nitashangaa sana nikisikia Peter Msechu hajasikiza wimbo wa Baba Levo Shusha. Nitashangaa sana. Shangaa sana yani.
Siwezi kusikiliza mziki wa fujo.
Asante. Unaumalizaje mwaka?
Mwaka naumalizia hapa. Naumaliza na performance kubwa ya Serengeti Festival. Nafikiri baada ya wiki mbili tatu nitakuwa likizo kidogo. Wiki mbili tatu, lakini kuanzia Januari kuna vitu vikubwa vitano vinakuja kutoka kwa Msechu mwaka ujao. Nafikiri kitu cha tofauti sana, watu wajiandae. Yes.
Lipi lingine ambalo mashabiki zako wanapaswa kulijua nje na maisha yako ya muziki na ambayo anaona kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi ni baba bora sana anayependa familia yangu. Yaani nikipata 10,000, 8,000 naenda kwa familia, 2,000 ndo natumia. Ukiangalia nyumbani kwangu mimi ndio mwenye nguo chache kuliko mke wangu. Mimi ndio mwenye nguo viatu vichache kuliko mke wangu, kuliko watoto wangu. Watoto wangu kwanza, mke wangu kwanza, afu mimi baadaye.
Kwenye backstage ya Serengeti Festival tumepiga stories nyingi kuhusiana na yeye.
SamMisago ni moja ya TV kali sana. Mmejipanga, mnafanya interview poa, quality iko poa, keep it up. Safi sana. Sijaona bado. Kama shamba nililima, wendo vuno na kuvuna, sipangewe, sichonewe, sipundewe. Mie sichori tatu, moyo umekutunuku, tuliishi kwa mbuku. Aya, mie kwako sumbukuku, kusema na thubutu, siwezi kukuacha na kupenda. Waliyawa ni kidonda, nikiumia waniponda, sio mimi miguu. Pendo ninao ila shida na omba nitalea watoto twende sasa, sikupambi kwa noti, nikuvae shingoni, baby, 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 hey, sweetie maraba, nipeti peti, nikimo I go baby, baby,